Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini. Wao wanatoa kozi mbalimbali, tafadhali wasiliana nao. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification, lakini pia usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Huko utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo, siku ya Jumatano, kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Tanzania ya maridhiano, haki, amani. Rais Samia atuma ujumbe kwa wananchi, Kinana aita vyama vingine kuzika tofauti. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Majaliwa kufungua dimba hotuba ya bajeti leo, wabunge wapewa angalizo bunge mubashara. Habari katika ukurasa wa 2. Petroli, diesel, mafuta taa bei juu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika serikali yapokea maoni ya wabunge, ripoti ya Mto Mara. Habari katika ukurasa wa 4. SMZ kuendelea kumwenzi mzee Karume. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika uwekezaji Tanzania DRC kuongezeka. Habari katika ukurasa wa 3. Nape akemea matajiri kutumia fedha majina ya mitaa. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi mpya bei ya petroli kuanza kutumika nchini leo, wachumi wafunguka wakitaka hatua za haraka. Habari kwa urefu zaidi ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Mwananchi limeandika uchumi, serikali yaingilia kati mgogoro wa Jatu wanachama. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya mwaga kompyuta vyuoni. Habari ni katika ukurasa wa 2. Wabunge wagomea ripoti ya Mto Mara. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sheria ya vyama vya siasa kurekebishwa. Rais Samia Suluhu Hassan amekaribisha mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa nchini, wakati mfumo wa vyama vingi ukikaribia kutimiza miaka 30. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika upungufu vituo vya polisi washtua wadau, waziri aeleza mikakati. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maumivu, bei ya mafuta ya petroli, dizeli za paa, Taboa yajipanga kupandisha nauli bidhaa nazo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Samia aziweka mtegoni TCD na kikosi kazi. Habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wataka kamati huru uchafuzi Mto Mara. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kizimbani, madai kusambaza video za Profesa J. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumatano ya leo. Lakini pia Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, habari za michezo na burudani, limeandika Simba sasa akili zote ligi kuu. Habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele nondo tatu nzito za Rais Samia kwa TCD. Habari ni katika ukurasa wa 4. NCCR yawakana wajumbe mkutano wa Samia TCD. Habari katika ukurasa wa 4. Watuhumiwa picha za Profesa JICU kortini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wabunge wa charuka vikali ripoti uchafuzi Mto Mara. Habari ni katika ukurasa wa 3. 150 hawajulikani waliko shambulio la treni. Habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika waziri Dr. Mwigulu atoa rahi wadau sekta ya mifugo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo, kasi ya Rais Samia kuipaisha Tanzania, Mwenyewe asema uwezekano ni mkubwa Tanzania kufikia uchumi wa kati ulioimarika 2025. Avitaka vyama vya siasa kuzingatia maridhiano, haki na amani ambazo ndio nguzo muhimu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi awakumbusha vijana uzalendo kufanya kazi kwa kujitolea. Habari katika ukurasa wa 5. Mafuta ya petroli dizeli ya panda. Habari ni katika ukurasa wa 3. CCM ipo tayari kukutana na vyama vya siasa Kinana. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika polisi ya wanasa wanne tuhuma za uharibifu wa miundombinu ya Lere. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 50 ya kifo cha hayati Karume na msingi imara wa uchumi Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika wabunge waikataa ripoti ya uchafuzi wa Mto Mara. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Samia ataka utaifa majadiliano TCD, asisitiza ushirikiano ili kuijenga nchi, asema Tanzania haitajengwa na mtu mmoja, afafanua dhana ya mfumo wa vyama vingi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Bei petroli diesel ya paa, EWURA yasema. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wakataa ripoti ya Mto Mara. Habari ni katika ukurasa wa 3. Petroli yafikia shilingi 2861, dizeli 2692. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika nahodha apishwa bungeni, apewa kiti cha Polepole, asalimia wabunge. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Warioba awaonya wanasiasa ni wale wanaotoa salamu za kisiasa madhabahuni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Kinana atuma ujumbe mzito Chadema NCCR. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rooney amtaka Pochettino United. Habari ni katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ngorongoro wataja matakwa muhimu kuhamia Handeni. Wengi waonyesha hawana shida ya kuhama na wako tayari, tofauti na asasi zinazopotosha zikiwatumia madiwani na wabunge wanaodaiwa kumiliki maelfu ya mifugo hifadhini. Wasema wanataka kwenda Handeni ili na wao wakafurahie maisha ya dunia baada ya kutumikishwa na wenzao. Wasema wakihakikishiwa miundombinu bora, huduma za jamii kama shule, zahanati, masoko, maeneo ya malisho na fidia ya pesa, hakuna atakayebaki hifadhini. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Samia aridhia mabadiliko sheria vyama vya siasa, asema majadiliano yasipokuwa na mvutano marekebisho yanawezekana kufikia Julai mwaka huu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bei mpya za mafuta kuanza leo, petroli ya panda na kufikia hadi shilingi 3105 baadhi ya maeneo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa sekta ya utamaduni, sanaa, michezo zimeanza kuleta tija. Habari ni katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumatano leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika hawa wetu Simba yapewa Orlando Pirates Tanzania rasmi timu 4 CAF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mechi nyingine za robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku gazeti hili likiandika Azam vs Yanga show la mwaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Prisons gari ndo limewaka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pochettino Ten Hag mtifuano Man United. Habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Chelsea Madrid vita kali. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika UEFA leo Jumatano ni Villarreal vs Bayern Munich, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Championi Jumatano leo, habari iliyopewa kipaumbele Ni Simba vs Orlando Pirates, uwaje tu. Pablo awachambua upinzani wake CAF, Mbelgiji awapa mbinu Simba kutinga nusu fainali. Mchezo wa kwanza utapigwa April 17, Simba ikiwa nyumbani dhidi ya Orlando, na mchezo wa pili utapigwa April 24, Simba wakiwa ugenini dhidi ya Orlando. Leo Jumatano, Azam vs Yanga, hawa wetu kabisa mastaa wajiapiza Azam wanakufa, beki Mayele hata tetema Chamanzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aucho kuivaa Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika Yanga yawapa mbinu Simba kuiua Coast, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Champion limeweka ratiba hapa ni Chelsea vs Real Madrid ni April 6 saa 4 kamili usiku. Villarreal vs Bayern Munich ni April 6 saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Champion. Linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, asante kwa kutuchagua.